Upili za kutwa ikaanzishwa.
Wanaharakati wa haki za binadamu wametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya serikali ya kitaifa kwa kile wanachokitaja kuwa kushindwa kuzuia maovu ya itikadi kali inayoaminika kuhusishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Ni baada ya miili sita kupatikana katika kijiji cha Kwa Binzaro, eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, huku watu wanne waliokuwa wamedhoofika kiafya wakiokolewa huku wengine 11 wakikamatwa. Mwanahabari wetu Akida Kasim na taarifa kamili.
Huenda taifa likashuhudia tena mara ya pili matukio ya kutamausha kuhusu kuzuka upya kwa dhehebu lenye itikadi potovu linaloaminika kuhusishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Katika kijiji cha Kwa Binzaro ambacho kiko karibu na eneo la Shakahola, mili sita ilipatikana na watu wanne waliokuwa wamedhoofika kiafya kuokolewa huku wengine 11 wakikamatwa. Wanaharakati wa haki za binadamu wakiongozwa na Khelef Khalifa na Hussein Khalid wa Vocal Africa wanadai kuzuiwa kufika katika eneo la tukio, wakidai huenda ni njama ya serikali kuficha ukweli.
Why is it they're hiding? What is it that they're hiding? Now we have police officers guarding katika vichaka hivi. I don't know what are they guiding. There are graves, I think, here. There are some houses, but they don't let people to know what is going on.
So we are even appealing to the international community if there is anything they can do to help, because as we speak, we could be losing more lives. We don't know what is happening in there. The government has cordoned the area. They don't want anyone to go in. And as we do that, people could be losing their lives. Children could be dying. This
Kile kinatushangaza ni kwamba wale ambao wamewasaidia nyinyi polisi kuwaletea information ndio leo tunazuiliwa kuja kupata access ya hii area kuangalia kama kuna clues zozote tunaweza pata kuhusiana na wale ambao walipotea.
Mhubiri tata Paul Mackenzie aliwarai wafuasi wake kufunga kula hadi kufariki, jambo ambalo lilisababisha vifo vya watu zaidi ya 420 mnamo mwaka 2023. Zaidi ya miili 426 ilifukuliwa na kuhifadhiwa katika mochari ya hospitali ya Malindi. Wanaharakati hao wameonya kuwa serikali inaweza kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa kwa kosa la uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Tunataka pia serikali hususan vyombo vya dola viwe proactive kuzuia masuala kama haya, maanake ilifanyika, watu wamekufa, more than 400 people who died, na leo bado tunasikia bado kuna watu zaidi hapa. Hata zaidi wanaficha nini?
Huku hayo yakijiri, mratibu wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott amethibitisha kukamatwa kwa watu kadhaa baada ya kupatikana kwa mwili wa mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo katika eneo la Chakama karibu na Shakahola.
Jana usiku tulishika yule mama mwenye hiyo boma ya homestead na wengine watatu wanaume. So as we speak wote wako under DCI for further investigation. Tumekuwa na shida na hiyo shamba ya Chakama Ranch. Hii ni shamba ambayo iko na wenyewe, it's a private property, na kuna watu ambao wanauza illegally. Wale ambao waliuza hii shamba, wenye waliuzia huyu mama, tulishika jana jioni also. DCI wanajaribu kuhoji hawa.
Wakati familia zikiendelea kutaabika, wanaharakati hao wanahoji serikali inaficha nini na ni kwa nini haki ya kuishi haijalindwa ipasavyo?
Miezi miwili tu baada ya kuzinduliwa kwa